Dhidi ya Dodoma Jiji. Sisi Simba Sports Club kwanza tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutujalia neema hii na baraka ya kwanza ya kuwa Simba Sports. Maana kuwa Simba wewe umechaguliwa na umepewa neema kubwa, la kwanza. La pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi wa 4 mtawalia katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu huu. Sio kazi ndogo na sio kazi nyepesi hata kidogo. Ukiangalia aina ya timu ambazo tumecheza nazo inakupa ishara kwamba tumefanya kazi kubwa kukusanya alama 12 katika mechi 4 za mwanzo. Tumeshinda michezo yote miwili na yote minne, na michezo yote minne tumeshinda kutokana na ubora tuliokuwa nao sisi Simba Sports Club. Mechi yetu ya jana ilikuwa ngumu dhidi ya Dodoma Jiji, walijipanga sawasawa na tulifahamu ya kwamba ingekuwa ni mechi ngumu, lakini ubora wa Simba Sports Club ndio ambao umeamua matokeo na hatimaye kupata ushindi wa goli 1-0. Ni goli moja, ni ushindi kiduchu, ni ushindi wa dusko, lakini sisi kama Simba tunauthamini ushindi huo, tunaufurahia ushindi huo, tunajivunia ushindi huo kwa sababu umetupa alama tatu muhimu na kufikisha alama 12 katika msimamo wa ligi. Na kama haitoshi, tumeendelea kuwa na rekodi nzuri. Kwanza tumeshinda mchezo wa 4, pili tumecheza mchezo wa 4 pasina kuruhusu bao, na tatu tumecheza mchezo wa 4 na kupata tuzo ya 4 ya mchezaji bora wa mechi. Huo ni mafanikio ya 100% ndani ya Simba Sports Club. Ndio maana tunajivunia, tunafurahi na tunaishangilia Simba yetu.
Ushindi wa bao moja sio shida zenu, mnaonekana mnaufurahia tofauti na wengine wakipata goli moja wamekuwa na malalamiko. Kwenu ushindi wa bao moja unatosha semaji?
Sisi tunachoangalia ni kukusanya alama tatu. Hata nusu goli ingekuwa inatoa alama tatu, sisi tungeifurahia na tungeshukuru vile vile. Sisi hatujiweki katika mazingira ya kwamba lazima tupate ushindi wa magoli kadhaa. Sisi muhimu tu ni alama tatu. Yaani hata nusu goli, kama kwa nusu goli lipo na tukapata alama tatu, sisi tuko tayari, na wanasimba wanapaswa kufurahia nusu goli ambayo itapatikana, ili mradi ni uhakika ya kwamba tumepata alama tatu, tunapaswa kujipongeza kwa hilo.
Semaji, tumeona asubuhi ya leo semaji mwenzako ameshusha malalamiko kwamba nyie pia mnahusika kuwanunua Azam TV ili wanapowazungumza wawazungumze vizuri na wao wazungumze vibaya. Hivi unasemaje?
Mimi nadhani wana haha na kuhangaika. Nadhani wangejikita zaidi kuangalia mambo ya msingi katika timu yao kuliko kuenda kuwashushia watu hadhi na kuwachafua watu, sijui wamenunuliwa, sijui wamelipwa, sijui wamefanya kitu gani. Muhimu zaidi, haya, tumemlipa Azam TV msifunge magoli mengi dhidi ya KMC. Tumewalipa wachambuzi msifunge magoli dhidi ya Ken Gold. Kwa hiyo unaweza kuona ni watu ambao upeo wao wa kupambanua mambo ni madogo, na ndio maana wanaanza kutafuta sababu za pembeni. Na mtu yote ambaye anakimbilia kutafuta sababu za pembeni, maana yake ni kwamba uwezo wake ni mdogo. Mimi ni washauri wapambane. Na kitu kimoja, unajua mpaka sasa Simba tumecheza michezo minne, tumeshinda michezo yote minne, na wao wamecheza michezo mitatu, wameshinda yote mitatu. Kwa nini waanze kuhaha mapema? Unakuja kupata jibu ya kwamba wao hawakutegemea huu ubora wa Simba Sports Club, sababu hawajapoteza mchezo hata mmoja, hawajafungwa hata goli moja, wana matokeo sawa na waliokuwa nayo Simba Sports Club, si ndio hivyo bwana eh? Lakini kwa nini wanahaha? Kwa nini wanahangaika? Ni kwa sababu wametishwa na kasi ya Simba Sports Club, wameogopeshwa na ubora wa Simba Sports Club. Ndio maana unaona wanahangaika hivi sasa, mara Azam TV, mara waandishi, mara wachambuzi, mara marefari. Wewe tumekulipa shilingi ngapi Mpenja TV? Maana na nyinyi tumewalipa, mnihoji, tumewalipa shilingi ngapi?
Mimi?
Mimi hujanipa hela semaji.
Haujapokea malipo?
Sijapewa hela.
Teditino Shamba TV shingapi tumewalipa?
Kwa kweli semaji, sijaona mwamala.
Haujaona eh?
Sijaona bado au uko njiani?
Mama umelipwa? Shapokea hela yako kutoka Simba Sports ya mtuseme vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku ni wao wameogopeshwa na Simba Sports Club, na pengine kuna vitu walitarajia ndani ya Simba havijawa, ndio maana wameanza kuhangaika mapema, lakini ndio kwanza cha nne tu, wengine wana mechi tatu. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu, kila mtu asimamie malengo yake, bado mapema mno kuanza kunyoshiana vidole. Na sisi tunasema wazi Sports Club, waache walielie wanavyolia, waache walalamike wanavyolalamika, waache waseme wanavyosema. Sisi tunaendelea kupiga kichwani, hatumuonei mtu huruma. Na mwaka huu si wanaongea kwa mdomo, mwaka huu wataongea kwa milango yao yote ya fahamu. Binadamu ana milango mingapi ya fahamu?
Semaji? Mitano.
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 Yaani kwamba kwenye masikio
Milango yao yote ya fahamu mwaka huu itazungumza.
semaji.
Milango yao yote ya fahamu mwaka huu itaongea. Ndo nakwambia hiyo ndio Simba Sports Club.
Najaribu kufikiria
Yaani watalalamika kwa mdomo, mdomo utachoka kwa sababu ndo kwanza mechi ya nne. Hii ligi inamalizika mwakani mwezi wa 6 insha Allah. Midomo itachoka kulalamika. Sasa watatumia milango mingine ya fahamu kutoa malalamiko.
hapo kwenye milango mingine semaji.
Ndo nakwambia kila mlango wao wa fahamu utazungumza mwaka huu.
Ndio tuseme
Yaani kufika mwezi wa 11 utaanza kusikia masikio yao yanazungumza. Kufika mwezi wa 12, mwezi wa kwanza unaanza kusikia pua zinatoa neno. Itabaki milango mingine ya fahamu na yenyewe itazungumza kufika mwezi wa 3 wa 4.
semaji, ndio tuseme
Hali itakuwa ni mbaya vibaya mno, tutakuwa tumewakaba koo vibaya mno.
Security.
Hii Simba safari hii, ndugu zanguni, niwaambie, tuliwaeleza tangu mwanzo ya kwamba tumefanya mabadiliko makubwa ndani ya timu yetu. Mabadiliko tuliyoyafanya yalikuwa yamejikita katika maeneo yasiyopungua matatu manne. Kwanza, kwenye eneo la wachezaji, tukaondoa wachezaji ambao kwetu walikuwa ni mizigo, hawatusaidii, tukawaondoa. Tukafanya mabadiliko kwenye bench la ufundi, tukaleta very smart technical bench. Tukafanya mabadiliko kwenye idara ya uongozi, tukasimama imara, na mwisho tukashikamana kama Simba Sports Club. Haya yote yamewafanya hawa watu waanze kuogopa mapema, na mimi nawaambia tena nikiwa nimesimama hapa kwenye airport ya Julius Nyerere, mwaka huu ni ubaya ubwela.
Msemaji, unataka uniambie tafsiri halisi ya neno ubaya ubwela imeanza kufanya kazi?
Ubaya ubwela into practical ndio hii sasa.
Ndio imeanza kufanya kazi sasa.
The bad is returned into practical ndio hii, the bad kwa vitendo.
Into yani kwa vitendo.
Walikuwa wanaishi, so walikuwa wanaishangilia tu ubaya ubwela, baadaye katikati pala wakajifanya ubaya ubwege tu.
Ule ubaya ubela wa mwanzo ulikuwa wa maneno.
Mlikuwa mnasikia.
Mtaingia tu kwenye chungu cha karai na tutawakaanga.
kwenye mfumo.
Kwa hiyo haya yote ambayo mnayasikia ndugu zanguni, haya yote ni kutapatapa, na sisi tunaweka wazi kwamba hatutaacha kuzika kwa sababu waombolezaji wanalia sana. Yaani wataendelea kulia, sisi tunakwenda kuzika, tukirudi tutawabembeleza, lakini lazima tuzike na sanda tunayo.
Yale masaa 48 ya kumzungumzia Jean Charles Ahoua yatafika lini semaji?
Jean Charles Ahoua juzi ametupa alama 3, tunamshukuru, tunampongeza. Ilikuwa ni mechi tough sana, almanusura wamvunje mguu Mohamed Hussein Tshabalala, lakini mwamuzi akatenda, ikawekwa tuta pale. Jean Charles Ahoua akaenda akafanya umafia wake pale, anafunga goli lake la pili katika ligi kuu ya NBC na mchezo mzuri. Kiujumla mechi ya jana dhidi ya Dodoma Jiji ilikuwa ni mechi bora sana. Ilikuwa ni mechi nzuri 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 kweli kweli. Na katika siku ambayo Simba Sports Club tumecheza vizuri tangu tumeanza ligi msimu huu ni mechi ya jana. Tumekosa nafasi nyingi ambazo Zikawafanya Dodoma Jiji wabaki salama kwa dakika nyingi. Lakini kama kila nafasi ambayo tulitengeneza, hebu kumbuka nafasi ya wazi ambayo alikosa Debora Fernandes Mavambo, nafasi ambayo alikosa Jean Charles Ahoua, nafasi ambayo alikosa Ateba, zote zile tungezitumia sawa sawa, Dodoma Jiji tungekuwa tumemkaanga bao tatu bao nne. Lakini yote kwa yote bahati ilikuwa kwao. Kwa upande wa jana tumempa bao tatu, bao moja, mnyama ameondoka na alama tatu, aka tunajidai zetu.
Watu wanazungumza pia kuhusiana na hiyo
Semaji amja
Penalty. Pengine kumekuwa na malalamiko mengi kwa baadhi ya wadau wa michezo wanazungumza kwamba ile sio penalty, sio penalty. Kwa upande wako unaweza ukazungumzia?
Hatuwezi kuanza kujibu, hatuwezi kufanya kazi mbili, tushinde alafu tuutetee ushindi wetu. Hatuwezi kufanya hiyo kazi. Sisi kazi yetu ni hizi, ni kushinda na kuchukua tuzo. Sasa kuanza kuzungumzia ushindi wetu, kuutetea ushindi wetu ni kazi za hao watu wengine. Sasa wao ndo wakae waanze kujadili penati sio penati, faulo sio, hiyo ni kazi yao. Sisi tumejipa kazi mbili, kushinda na kuchukua matuzo. Wengine wachukue kazi nyingine, Simba kushinda na kuanza kuuchambua ule ushindi. Lakini kuutendea haki mpira wa miguu ni vema ukachambua kitu ambacho unakijua kwa afya ya mpira wa miguu. Na kwenye hapa kwenye kuuchambua mpira wa miguu zipo concept mbili. Kuna mtu hajui ila anachambua, lakini kuna mwingine anafanya makusudi ili kutengeneza huruma, kutafuta huruma na kutengeneza pressure kwa waamuzi. Waamuzi wajione wanakosea, waanze kufikiria tofauti. Ukweli ni kwamba mpaka raundi hii ya 4, raundi ya 5, waamuzi wamefanya kazi yao ipasavyo. Kama yapo makosa ni madogo sana ya kibinadamu ambayo hayajapelekea athari yoyote ya mchezo, lakini kazi yao wanaifanya ipasavyo. Na mimi niseme kila mtu ajikite kwenye kutengeneza timu yake, tuache kutafuta sababu za pembeni. Kila mtu ajikite kwenye kutengeneza timu yake iwe bora. Nimsikia hata mwalimu wa Dodoma Jiji naye eti analalamika eti tunafanya kazi kubwa, sijui tunafanya fanyaje. Huyo mwalimu amecheza mechi 4, ameshinda mechi moja, alafu unakuja kulalamika eti Simba Sports Club amekudhulumu. Wewe ungekuwa bora ungetoka sare na Fountain Gate, ungefungwa sijui na Mashujaa sijui na kitu gani. Kwa hiyo watu waache kutafuta visingizio. Na kwa Simba hii watu watasingizia. Yaani kuna mechi, kuna mwalimu atakuja kumsingizia mkewe. Na waambia mama yangu,
Mkewe tena semaje?
Hiyo kaingiaje hapo?
Kivipi hapo sasa?
si watakuja kukosa sababu.
Yaani kote mpaka kufika kwa mke.
Kwa najua bana mke wangu bana nilimtumia hela kusema kama kapata, ndio maana nimefungwa hii leo. Sababu binadamu visingizio, malalamiko, hiyo ni Simba Sports Club.
Singizio.
Kwa hiyo watu wajikite kwenye kufanya kazi. Watu waangalie mapungufu yao kiufundi yako wapi, warekebishe, wasitafute sababu nyingine za nje. Haya, mechi ya Simba umezulumiwa, ehe, hizo nyingine umepataje sare tatu? Sijui mnanielewa. Unakuja kuangalia kwamba kumbe mtu timu yake tu mbovu. Sasa amekutana na Simba Sports Club, amechezea pumzi ya moto, anaamua kuja kusingizia. Na yote hiyo ni kutaka kunajis ushindi wa Simba Sports Club. Na mimi niwaambie tu mwaka huu watatupaka matope wanavyoweza, lakini kazi yetu sisi ni kushinda, na insha Allah tutashinda na hatutamwacha mtu salama.
Semaje kituo kinachofuata?
Kituo kinachofuata ni Coastal Union tarehe 4 ya mwezi wa 10 katika uwanja wetu wa KMC Ghetto pale.
Uwanja wenu.
Yeah! Ghetto pale KMC. Na of course nayo ni mechi ngumu, tutakuja kuizungumzia vizuri kwa mapana yake hapo baadaye. Na baada hapo malengo yetu itakuwa ni kwenda kupata ushindi katika mchezo huo, sababu utakuwa ndio mchezo wa 5, na malengo yetu tumeyagawa kotale, yani mechi 5 5 mpaka 30 inshallah.
Za kwanza.
Kwa hiyo tunakwenda kumalizia mechi ya 5 dhidi ya Coast, tupate ushindi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Baada hapo tuanze kujiandaa na mechi ambazo ziko mbele yetu.
Tia maneno kidogo kuhusiana na man of the match Debora Mavambo Fernandes.
Debora Fernandes Mavambo amechelewa tu kupewa tuzo.
Ya, kwa sababu mechi zote nne ambazo tumecheza Debora Fernandes Mavambo ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana. Hakuna siku ambayo Mavambo amecheza vibaya hata siku moja. Debra ndio yule binadamu ambaye hajawahi kuamka vibaya. Kuna hiyo excuse kwamba
Siku mbaya kazini.
Debra hana siku mbaya kazini. Debra Mavambo yeye kila siku kwake mambo ni muswano. Kwa hiyo mechi ya jana amepewa tuzo ya mchezaji bora. Sisi kwetu kama Simba hizi tuzo tunazichukulia kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu inatoa ishara ya kwamba bwana, unajua hii airport hapa mwaka msimu uliopita tukipitaga hapa kuna madriver taxi wanatushambulia sana. Sasa hivi siwaoni.
Umezungukwa kabisa. Watu wamekuzunguka. Kupongeza.
Unakumbuka ile ya kuagiza samaki?
Wametota vibaya mno. Wametulia kama nani, kama umwagiwa maji. Au kama wako jando, unajua jando na kelele.
Kimya kimya.
Kimya kimya. Wametulia, hii ndo Simba na tutawanyamazisha wote na kuhakikishia.
Ubaya ubwela.
Tutawanyamazisha wote. Bado hii ndo kwanza mechi ya nne na kuhakikishia tutapita nafasi hapa, yani hapa baada ya 6 7 hakuna jezi utaona nyingine inavaliwa Tanzania hapa zaidi ya Simba Sports Club ama timu ya taifa ya Tanzania. Na ubaya ubwela into practical, ukianza kufanya kazi
Ubaya ubwela unaofuata.
Na Oktoba haiko mbali.
tunakoelekea Oktoba haiko mbali baba. Kwa hiyo sisi tuzo hizi kusema kweli tumewanyamazisha. Wana kelele hawa madriver taxi hapa airport. Wanashambuliaga vibaya. Sasa hizi kimya.
Kimya.
Tumewakata kilimilimi.
Semaji, mna clean sheet mpaka sasa hivi hapo?
Alhamdulillah, Musa Pinpin Kamara Spiderman anaendelea kufanya maajabu yake. Cha nne hajafungwa, ni jambo la kumpongeza kwa kazi kubwa anaifanya, lakini sio peke yake, ni kazi ya timu nzima, hasa eneo la ulinzi kwa maana ya backline. Ukitazama namna, unajua kuna kitu kimoja watu hawajakiona hivi sasa, kuna ubora mkubwa sana ameongezeka Che Malone Fondoh, ndio ambao unamfanya hata Musa Kamara awe salama mpaka hii leo. Lakini combination ya Che Malone na Hamza imejipa sana kusema kweli. Wametengeneza ukuta wa maana kweli kweli. Ni ukuta wa Yeriko uliochanganyikana na ukuta wa Ngome Kongwe na kutengeneza ukuta wa Berlin.
Mazito hapo.
Ni Simba Sports hiyo. Kwa hiyo inapelekea inakuwa ni ngumu kufungwa kusema kweli, na vijana hawa wanaendelea kuboresha ubora wao kila siku. Imani yetu ni kwamba tutacheza michezo mingi zaidi bila kuruhusu bao, lakini hata kama tutaruhusu bao na tutashinda huo mchezo, isiwe issue sana kwa wana Simba. Yes.
Kwa kumalizia.